Okay, tunaposema timu kubwa tunamaanisha kwamba lazima iwe na attitude ya ukubwa, lazima iketi kwenye meza moja na wakubwa, lazima iwe inayafanya matendo yaliyo makubwa, na zile chati za wakubwa lazima hiyo timu iwe inakaa hapo. Na hiki ni kitu ambacho naweza sema vilabu vyetu vya Simba na Yanga vimefanikiwa sana kuingia kwenye hiyo level ya kwamba wanakaa na watu wakubwa, wanaweza kukaa kwenye majedwali makubwa makubwa. So kuna mtandao ambao unaitwa Africa Soccer Zone. Nimekuwa nikikuelezea sana kuhusu mtandao ambao wenyewe umejikita kutazama soka la Afrika, hususan kwenye nchi ambazo zimeendelea kisoka. Kwa mfano kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, hao jamaa wamekuwa wakilitazama sana soka la Tanzania, Kenya pamoja na Congo, Afrika Mashariki na Kati. Kusini mwa Afrika wamekuwa wakipatazama sana Afrika ya Kusini. Magharibi wamekuwa wakipatazama pale Ivory Coast, wamekuwa wakipatazama Nigeria pamoja na Burkina Faso. Lakini North wamekuwa wakitazama mashirikisho mengi, kwa sababu huko unaweza sema soka ndo kwenye utuo wake. Morocco, Algeria, Misri, Tunisia ni miongoni mwa nchi ambazo ziko vizuri, lakini wamekuwa wakitazama sana na kutuletea taarifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujenga majedwali na kutoa chati mbalimbali za timu ambazo zinafanya vizuri kwa kipindi fulani. Lakini pia wamekuwa wakijipa jukumu la kutoa vikosi bora vya kila wiki, ambavyo nimesha kufahamisha mchezaji kama Dickson Job, Stephen Kiaziz pamoja na Clement Mzize, Jean Shalawa, Leonel Ateba ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshaingia kwenye hivyo vikosi, na wamekuwa wakifanya tena na prediction za baadhi ya games za CAF Champions League pamoja na Confederation Cup. Mathalan wiki iliyopita walitoa tuseme utabiri wao wakitabiri kwamba Simba ataenda kupata sare bao 1-1, na ukweli ikatoa, huku akitabiri Young Africans atashinda bao 2-1, lakini akashinda bao 1-0. Walitabiri pia Young Africans atampiga TP Mazembe bao 3-1 na ikawa, na walitabiri Young Africans atamshinda TP Mazembe Amina Tasare mbele kikosi ya TP Mazembe bao 1-1 na kweli ikawa. So hao jamaa wamejidedicate kusema la kweli kwenye soka la Afrika na wanalihudumia ipasavyo. So kila wiki wamekuwa wakitoa listi ya timu ambazo zimefanya vizuri. Katika hilo wiki hii tayari wameshaitoa listi ya timu ambazo zimefanya vizuri, ile top 10. Kikosi cha Young Africans ambacho kilikuwa kimepotea kwenye top 10 kimerejea tena kwenye top 10, kikimshusha timu ya Orlando Rayon Sports kutoka pale Rwanda. Hii ni timu ambayo inafundishwa na Robertinho. Walifanikiwa kuingia kwenye top 10 kwa sababu walikuwa wako unbeaten karibia kama game 10 na ngapi hivi, na ndio timu pekee yake ambayo ilikuwa iko East Africa ambayo ilikuwa haijafungwa kwenye ligi zao. So last week hao jamaa walipoteza mchezo wao, walifungwa bao 2-1 na ikawa ni game yao ya kwanza ya kupoteza. Kitendo cha kupoteza kikawasababisha hawa jamaa wakatoka kwenye top 10 na hiyo nafasi akaichukua Young Africans. Young Africans ameichukua hiyo nafasi kwa mwendelezo wa matokeo chanya ambayo amekuwa akiyapata tangu Young Africans wamefanya mabadiliko kwenye technical bench, wamekuwa wakiendelea kufanya vizuri. Itakumbuka Young Africans walishinda mbele kikosi cha Namungo, Young Africans wakasafiri kumfuata TP Mazembe wakapata sare. Waliporejea hapa nchini Young Africans wakatembeza kichapo kwa Pamba na timu nyinginezo zikiwa zinaendelea kupata kichapo kizuri. Kwenye michuano kimataifa Young Africans walimkaribisha TP Mazembe akatandikwa bao 3-1, na juzi wamepata matokeo mbele ya Al Hilal Omdurman, timu ambayo ilikuwa haijapoteza mchezo wowote kwenye michuano ya CAF Champions League ikapoteza mbele ya Young Africans ambao kweli walikuwa wanahitaji matokeo ya hali na mali, mchezaji Stephen Kesis akifunga hilo bao. Kutokana na matokeo hayo, Young Africans wamefanikiwa kuingia kwenye top 10. Chini yake yuko Zamalek ambaye yupo kwenye kombe la shirikisho, FAR Rabat ambaye yupo kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, Esperance de Tunis ameongeza alama moja, huku FAR Rabat alishuka kwa sababu alikuwa nafasi ya 7 na amepoteza, na alikuwa nafasi ya 6, amepoteza alama 2 na kushuka mpaka nafasi ya 8. Esperance yameongeza alama moja sawa na Pyramids, ambayo hizi timu zote nilizozitaja zenyewe zimesha qualify kwenda katika hatua ya robo finali. Orlando Pirates ameshuka kwa sababu alikuwa kwenye nafasi ya 3. Ameshuka akiwa na amepunguzwa alama 2, huku Mamelodi Sundowns wakiwa wameongeza alama 1 mara baada ya kushinda bao 2-1 mbele ya Maniema. Bao la Peter Shalulile ndilo ambalo limewarudishia tunasema mwamko wa wao kuweza kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali. Simba alikuwa nafasi ya pili kwenye hii ranking, alikuwa anashika nafasi ya pili, lakini kitendo cha kusare mbele ya Bravos akapunguzwa alama 1, na Al Ahly alishinda mchezo wake uliopita kwa jumla mabao 5. Kwa taarifa hiyo, Mwamba akaongezwa pointi kadhaa na sasa yeye yuko na jumla ya ameongezwa alama 2, maanake yeye ndo anashikilia nafasi ya pili kwenye hii rank, wakati ambapo Berkane yeye anashika nafasi ya kwanza kwenye timu ambazo zinafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali kutoka hapa barani Afrika. Na hii ni wiki yao karibia 7 wakiwa wako pale juu, wanafanya vizuri kwenye ligi yao nyumbani, lakini wanafanya vizuri pia kimataifa. Imeendelea kushikilia hapo, lakini sasa anayekuja hapo chini ndo mbaya wao, kwa maana Al Ahly anapenda sana hizo nafasi, lakini hii inaweza ikawa ni sehemu ya kumotivate Young Africans kuendelea ku keep up, kukaa kwenye top 10. Kwa maana ya akishinda mchezo wake unaofuata nyumbani mbele ya kikosi cha MC Alger, maanake atakuwa anapanda zaidi, kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, ambao unamhitaji ushindi kwa kiasi kikubwa. Atakuwa anasogea kwenye nafasi ya 8 au anaweza akawa anafika nafasi ya 7, kwa sababu hata kama Zamalek atashinda mchezo wake unaofuata hawezi akazifikia point ambazo Young Africans atazikusanya, kwa sababu Zamalek yeye yupo kwenye michuano ya kombe la shirikisho, ambapo Young Africans yeye yupo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So points zinakuwa ziko tofauti. Ulichokipata wewe ni sawasawa na kilo 1 ya manyoya pamoja na kilo 1 ya jiwe. Inaweza ikawa ni ndogo lakini ni nzito. Alafu haya inaweza ikawa ni makubwa lakini uzito wake ni sawasawa na kilo 1 ya jiwe. So Young Africans wana kila sababu ya kuendelea kupush, wana kila sababu ya kuendelea kupambana, kwa sababu chati kama hizi zikianza kukupendelea, kwanza ni nzuri, ni branding, kwa maana watu kutoka nje wanakuona, kwa sababu hao jamaa makao makuu yao haiko Tanzania. I don't know wako wapi, lakini hawako Tanzania. Kama timu iko huko, manake wanaona unachokifanya. Kwenye branding ni nzuri, lakini kwenye umaarufu pia ni nzuri, kwa maana inazidi kukuweka kwenye charts mbalimbali. Ndio maana hata kwenye mziki kuna watu walitengenezaga chati zao wakawa maarufu, na mara baada ya kuwa maarufu zikaanza kuaminika. Kwa mfano kama Billboard 100, ukikaa pale kila mmoja anasema kweli wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke wa shoka, kwa sababu nyimbo zinazotolewa ni nyingi. Kufanikiwa kukaa kwenye hiyo chati inakuwa ni kitu ambacho kila mmoja anakitamani. So hii kwa Young Africans ni chachu ya kuendelea kupambana ili waweze kuona kama wanaweza wakafika kwenye hizo hatua kubwa. Lakini kwa Simba na wao hii inawapa chachu, kwa maana kwenye mchezo unaofuata wasije wakashuka. Wasije wakashuka. Wakifunga hiyo game maana yake wanashuka zaidi. Ili kuendelea kubaki ku maintain hapo hapo, maana yake they have to win kwenye mchezo ili iendelee kuwatambua vizuri. Asante and bye bye.